Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR, huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF wameweza kuweka wazi kwa mara nyingine kikosi bora cha wiki kwa mzunguko huu wa pili ambao umeweza kuchezwa. Tunafahamu timu ambazo zimekwenda hatua ya makundi zinafahamika, hivyo kwa upande wa CAF imekuwa ni kawaida kutaja kikosi ambacho kimeweza kufanya vizuri zaidi kwenye michuano hii. Lakini pia wameweka wazi orodha ya wachezaji ambao wameingia kwenye kikosi bora cha wiki, hasa kutokana na ubora ambao wameweza kuonyesha. Lakini kwa upande wa CAF wameweka mfumo wa 3-4-3 kutokana na idadi ya wachezaji wengi wa mbele kuonyesha ubora wa hali ya juu, hivyo moja kwa moja kwenye kikosi wamekuja na mfumo huo. Lakini pia golikipa ambaye amewekwa kwenye kikosi bora cha wiki ni golikipa anayechezea klabu ya Vipers ya huko nchini Uganda ambaye anaitwa Mudekereza. Mudekereza ameingia moja kwa moja kwenye kikosi bora kutokana na ubora ambao aliweza kuonyesha kwenye wiki husika, hasa pia kuiokoa Vipers kuenda moja kwa moja hatua ya makundi baada ya kupita kwenye mikwaju ya penalti. Lakini pia upande wa mabeki anaitwa Mandela. Mandela anaichezea klabu ya Vipers, moja kwa moja amekaa kwenye kikosi bora cha wiki, hasa pia kutokana na ubora ambao aliweza kuonyesha kwenye mchezo dhidi ya TP Mazembe. Lakini pia fahamu, utawaona hapa wachezaji wa klabu ya Simba ambao wameingia moja kwa moja kwenye kikosi bora cha wiki. Lakini pia kwenye upande huo huo wa mabeki yupo Mohamed Fofana. Mohamed Fofana ambaye anakipiga ndani ya klabu ya Horoya. Tunafahamu kulikuwa na mchezo dhidi ya ASEC Mimosas. Mohamed Fofana ndiye mchezaji ambaye aliwasaidia Horoya kuvuka kwenye hatua ya makundi, hasa pia baada ya kupachika bao dakika ya 92. Lakini pia Ayub El Amloudi wa Wydad Casablanca, naye huyu ni beki ambaye yupo kwenye orodha ya kikosi bora cha wiki, hasa pia kutokana na ubora ambao aliweza kuonyesha wiki hii. Na hao ndio mabeki watatu ambao wamekaa moja kwa moja kwenye kikosi bora cha wiki. Lakini pia upande wa wachezaji wa katikati wapo wanne. Ametajwa Hamdi Fathi. Hamdi Fathi anaichezea klabu ya Al Ahly. Hamdi Fathi ni mmoja mchezaji ambaye yupo kwenye ubora. Huyu ni mchezaji ambaye ni kiungo wa pembeni. Wakati huo pia yupo Yahaya Jabrane. Yahaya Jabrane anaichezea klabu ya Wydad Casablanca. Aliweza kufunga mabao mawili wiki hii na ndio maana unamuona moja kwa moja kwenye kikosi bora cha wiki. Lakini pia kwenye eneo hilo hilo la kiungo yupo Mzamiru Yasin ambaye anakipiga ndani ya klabu ya Simba. Mzamiru Yasin hii ni mara nyingine tena anawekwa kwenye kikosi bora cha wiki, hasa pia kutokana na umuhimu wake ndani ya kikosi cha Simba. Wakati huo pia kwenye eneo hilo hilo la kiungo yupo Cassius Mahilula ambaye anakipiga ndani ya klabu ya Mamelodi Sundowns, naye pia amewekwa moja kwa moja kwenye kikosi bora cha wiki. Lakini pia Bol John Sambou wa Wydad Casablanca naye pia amewekwa kwenye kikosi bora cha wiki, hasa kutokana na ubora ambao ameweza kuonyesha. Amepachika mabao mawili ndani ya klabu ya Wydad na ndio maana moja kwa moja unamuona kwenye kikosi. Lakini pia wakati huo Gift Motupa ambaye anakipiga ndani ya klabu ya Mamelodi Sundowns naye pia amewekwa moja kwa moja kwenye kikosi bora cha wiki, pamoja na Moses Phiri wa klabu ya Simba naye amekaa moja kwa moja kwenye kikosi bora cha wiki. Kwa hiyo Mzamiru Yassin kutoka Simba pamoja na Moses Phiri wameingia moja kwa moja kwenye kikosi bora cha wiki. Imekuwa ni kawaida kwa upande wa Simba na bahati kuwepo kwa wachezaji mara kwa mara pale mashindano ya CAF yanapomalizika. Kwa upande wako una lipi la kuzungumza baada ya kuona kikosi cha wiki cha CAF kwa upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika kipo namna hiyo? Toa maoni yako nami nitapitia.